Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea nje ya uwanja ambavyo labda inawezekana havijataka kuwekwa wazi, ambavyo ndivyo vinavyofanya Simba iweze kupotea au Simba iwe na matokeo haya mabaya. Idi, ukiangalia kikosi cha Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, nafasi nyingi Simba wamekamilika. Wana mchezaji ambaye anapaswa kuwepo nafasi hiyo. Ukiangalia backline ni wachezaji wazuri kabisa. Ukiangalia nafasi ya kiungo unaona kabisa kwamba wana viungo ambao wanaweza kaifanya safu yao kuwa na ubora sana. Unaangalia safu ya ushambuliaji, of course ukizungumzia forward line inaweza kawa ni tatizo. Uoni wale forward ambao walipaswa kuwepo ambao wanaweza kaipa Simba matokeo kwa wakati wowote, lakini bado wana viungo wengi ambao wazuri wanaweza kaifanya safu yao ikawa hatari kwa sababu wanajua jinsi ya kutengeneza nafasi. Unaangalia game iliyopita, Simba bado wamepoteza, lakini wanamtoa mtu kama Chama ambaye ametoka pia kuwapa goli. Tayari inawapa advantage wale watu ambao wanacheza nao, kwa sababu wanajua tayari ushamtoa mtu ambaye anakuwa hatari kwa mawazo alionayo kichwani. Ana skills nyingi sana ambazo zinaweza zikafanya wachezaji wengine wakaenjoy service yake, lakini kwa kumtoa Chama maana yake unatengeneza kwanza mwalimu ambaye unacheza naye ajue kabisa kwamba sasa suala la ubunifu limeshapungua kwenye hii team. Maana yake kitachopatikana hapa ni uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja ndio ambao utaanza kuonekana, lakini swala la kwamba nani ametoka na yani ile jinsi gani anaweza ka create nafasi, sehemu gani mpira uende, alikuwa ni mtu mzuri sana ambaye anaweza kalisha, ambaye ni Chama. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu vingi vinakuwa vina miss ambavyo vinafanya Simba iweze kukosa haya matokeo. Lakini kwangu mimi naweza nikasema safari hii ya Simba ilianza kuonekana kuanzia muda mrefu sana kwamba ni Simba ambayo inaenda ina decelerate taratibu, lakini mwisho wa siku matokeo yameanza kuwa mabovu muda mrefu. Tulikuwa tunazungumzia Simba ambayo inashinda lakini mashabiki wake wakiwa hawana furaha, lakini pia ilikuwa ni Simba ambayo inashinda ikiwa haichezi mchezo mzuri wa kuonesha kwamba performance wise inaweza ikakupa matokeo. Walikuwa ni kama Simba ambayo iko result oriented, lakini kile kitendo maanake ilikuwa kinaanza kuvunja culture ya Simba ambayo ishazoeleka kuwepo kwamba Simba tunajua ni Simba ambayo inapata matokeo baada ya performance kubwa, ambayo utazungumzia kwamba atacheza mchezo mzuri ndio atapata matokeo. Lakini ilivyoanza kutoka hiyo, manake unategemea changes kubwa sana za kikosi, unategemea changes kubwa sana za wachezaji, kwa sababu wanaanza kucreate kitu ambacho kwao hakuwa kawaida. Kwa hiyo unazungumzia Simba ambayo ilikuwa na mafanikio wakiwa na aina hiyo ya uchezaji, lakini Simba ya sasa ni Simba ambayo sio Simba hiyo ambayo itakupa performance nzuri ndani ya uwanja. Sasa hizi naweza nikasema utofauti wa Benchikha na kocha aliyeondoka Robertinho, utazungumzia kwamba labda Simba sasa hizi itaonekana inajitahidi sana kucreate nafasi, lakini bado inakuwa tatizo la ubunifu au ufungaji wa hizo nafasi umekuwa ni tatizo. Simba ya Robertinho ilikuwa sio Simba ya kucreate sana nafasi. That's why hata Chama alikuwa sio mtu anayefaa sana kwa mfumo wa Robertinho, kwa sababu Robertinho anahitaji tunasema ni direct football, anachokihitaji yeye mfike golini mfunge. Hahitaji kwamba kucreate nafasi, kucreate ubunifu uwe mwingi ili mwisho wa siku muweze kupata magoli. Hahitaji kwamba kiungo kianze kubuild goli. Anachohitaji yeye kwamba timu ikisonga mbele iende ifunge, ikishindwa irudi ikabe. Kwa hiyo mwisho wa siku hicho ndio kinachowafanya wao wanakuwa tofauti. Je, sasa inavyokuja kwamba Benchikha analeta mpira ambao inahitaji vijana waweze kuchangamka, inahitaji vijana waweze kucheza kwa hali ya juu kuweza kuleta performance nzuri. Mwisho wa siku unajikuta kwamba hakipati kile kitu uwanjani. That's why nikasema siku moja katika kocha ambaye anafanya kazi katika mazingira magumu, naweza nikasema ni Benchikha, kwa sababu anachokitaka sidhani kama wachezaji wa Simba wa sasa wanakideliver. Kwa kuna vitu inawezekana viko nyuma ambavyo vinafanya wachezaji wawe na low performance kama walionao sasa, lakini siamini kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja kwamba performance yao ni mbovu. Nachokiamini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wanao ni wazuri kabisa, lakini inavyokuja kwamba kucheza kitimu na kufanya waweze kubuild na kuwa Simba ambao ni tishio inakuwa ni tatizo. Ili kwa sasa kwani kuanzia mtu wa mwisho wa ligi mpaka mtu wa kwanza, naamini anatamani kukutana na Simba.
Tena wakati huu.
Yeah, kwa sababu anachokiamini kwamba cha kwanza uwezo wa kumfunga nao, na ni Simba ambayo sio tishio tena. Ni Simba ambayo ukienda kwa idea nzuri unaifunga mapema na unaweza kulinda ushindi wako vizuri kwa dakika zote 90, kwa sababu sio Simba tena ambayo imekuwa tishio.
Kwa hiyo inahitaji nguvu kubwa na pia inahitaji akili nyingi sana kuhakikisha inarudisha Simba kuwa imara. Kikubwa ambacho naweza nikasema kwa Simba kwa sasa ni kubali huu msimu umekuwa ni mbovu kwao, wameweza kupoteza makombe mengi, lakini pia ni msimu ambao unaweza kuwa funzo kama kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea hasa kwenye swala la uongozi, wanahitaji kweli kuvilinda ili mwisho wa siku msimu ujao warudi wakiwa imara. Lakini kama wasipo solve na msimu ujao tena mambo yakiwa hivi, tayari wataaga tu mashindano mapema. Na kumbuka kwamba unacheza na coach ambaye hategemei sana kudumu katika mkataba. Anategemea sana kujenga profile yake. Kwa once anaona profile yake inakuwa ni mbovu, hawezi kuendelea kuwepo katika hiyo timu.
Hawezi kuendelea
Kwa hiyo haya yote tuyategemee kama uongozi wa Simba hautaamua kuresolve mambo yote ambayo yako nje ya chaki, ili mwisho wa siku msimu ujao warudi wakiwa bora zaidi.
baada ya msimu sasa manake.